Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa wilaya Ileje Mheshimiwa Farida Mgomi amesikitishwa na kitendo cha vijana kushirikiana na akina mama watu wazima kimapenzi, jambo ambalo limekuwa likisababisha upotevu wa nguvu kazi na kukwamisha vijana kushiriki katika shughuli za kimaendeleo. Mgomi ameyasema hayo wakati wa ziara ya kusikiliza kero za wananchi katika kijiji cha Mtima kata ya Mbebe, ambapo amekemea jambo hilo kwani huwafanya vijana wengi kukosa ujasiri wa kujishughulisha ili kujiingizia kipato na kwamba wanakuwa tegemezi.
Niwaombe sana tuendelee kuimarisha amani yetu tuliyokuwa nayo, amani na usalama wa nchi yetu, kata yetu, lakini na kijiji chetu. Kwa sababu tunapoendeleza hii amani na usalama ndio tunapata fursa ya kuweza kufanya shughuli zote za maendeleo. Panapokosekana amani, panapokosekana usalama, ina maana shughuli zetu za maendeleo haziwezi kufanyika. Niendelee sana kuwaomba, amani tuliokuwa nayo tuendelee kuiendeleza, tusipoteze muda katika masuala ya migogoro, magomvi. Tutumie muda mwingi katika kuhakikisha kwamba tunafanya shughuli zetu za maendeleo. Na hapa kwenye maendeleo nipasisitize sana, vijana wa Mtima, tujitahidi sana kufanya kazi, tujitahidi sana kufanya shughuli za maendeleo. Nina taarifa kina mama wenzangu, mimi ni mama mwenzenu, lazima niwaambie tumekuja kusikiliza kero na kutatua, lakini kama kuna mambo mengine hayaendi sawa, mimi lazima leo niseme. Mama zangu, kuna jambo mnanisikitisha sana. Kuna kina mama watu wazima wana miaka 40, wana miaka 50, wanachukua vijana wadogo wana miaka 20, 25, wana miaka 30, wanawaweka kinyumba, wanawaoa watoto wao waliowazaa. Jamani, kwani kina mama sisi ndo tuko hivyo? Sisi si ndo walezi? Kwani tumeambiwa kulea kwenyewe ndo kwa staili hiyo? Kweli unamchukua mtoto wa miaka 18, miaka 20, mama una miaka 40 unamlea? Vijana, twendeni tukafanye kazi. Acheni kufanya mapenzi na wazazi wenu. Hao ni wazazi wenu waliowazaa. Una miaka 20, 25, 30 unakwenda kufanya mapenzi na mama wa miaka 50, huyo ni mama yako, huyo ni bibi yako. Acheni. Nasema acheni Mtima. Na hizi tabia zilizoambiwa mambo ya pombe pombe, kupika pombe. Kwa kina mama tunapika pombe, tunaonekana sisi ndo tuna hela. Kwa hiyo zile pombe, zile hela ya pesa ndo tunaenda kulala na watoto wetu. Tuache mara moja. Yaani sitaki kusikia mama yeyote wa kijiji cha Mtima anafanya mapenzi ama ameolewa na kijana mdogo. Sitaki nisikie. Na narudia tena, kijana yeyote wa kijiji hiki cha Mtima ambaye ameamua kuacha kazi, yeye kama mtoto wa kiume, nguvu kazi ya taifa tunaitegemea, anatakiwa akafanye kazi, anaacha kufanya kazi, anategemea kwenda kulelewa ama kuolewa na mama mtu mzima ambaye anamzaa, aache mara moja.
Wametelekeza familia.
OCD, umenisikia? Naomba unisaidie kwenye hili. Watu wa maendeleo ya jamii tusaidiane kwenye hili. Tumepotea. Tumepotea mama zangu, nawaambia. Sio jambo la kawaida, lakini nyinyi mnalifanya kwamba ni jambo la kawaida. Ni jambo la kawaida hilo? Mama kutembea na mtoto mdogo, jambo la kawaida? Au ndio hiyo anaosema mtoto kwa mwenzako, eh? Mtoto wa nini ulomzaa wewe? Lakini mtoto wa mwenzako mkubwa mwenzako? Hapana. Kwangu mimi mtoto wa mwenzako ni mwanao. Ni mwanao. Msituharibie vijana wetu. Acheni ya mambo ya pombe pombe hizo ambazo zinasababisha matatizo kama haya. Tuendelee kuimarisha amani yetu na hiyo tabia tuiache. Wazee wetu, viongozi wetu, waasisi wa nchi hii hawajatufundisha mambo hayo. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume wametulea katika misingi ya umoja, upendo, mshikamano. Tuache. Yaani sitaki tena nisikie kwamba hata kama mnaona ni tabia kawaida, si tabia kawaida. Katika jamii si kawaida, katika dini pia si kawaida. Kwani nyinyi si waumini wa dini? Hatuendi makanisani? Acheni. Acheni. Tumeelewana? Na muwatambue. Msiwafiche. Hao kina mama wakiendeleza hizo tabia, vijana wakiendeleza hizo tabia, msiwafiche.
Nipeni taarifa, nitawashughulikia. Tuna shughuli nyingi sana za kufanya za kutuletea kipato, sio mambo kama haya. Hicho kizazi kitakuwaje? Yaani hili kwa kweli mimi hapana. Hili mimi hapana.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, like na comment kwenye channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.